Chochote kikiingia kati yako na ibada, hicho kitu ndo ibada yenyewe. Umesikia nilivyoongea? Chochote kikiingia kati yako, hicho kitu ndo nini? Kuna ndoa zina matatizo kwa sababu hapa katikati kuna kabinti kaliingia au kakijana kakawa kabisa kanaweza kuongelesha hadi muda wa maombi ambao umejiwekea kwamba kila saa 4 mpaka saa 6 nazima simu ninaomba alafu nalala saa 7. Sasa kuna mtu mwingine akaja hapa akawa yeye ndo maombi. Kila saa 4 mnaongea, niambie. Ndio. Akawa maombi. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja wote kuelekea ndoa, maombi yale uliyoweka ya usiku yalikufa kwa sababu ulikuwa wewe ni mhudumu ni customer care. Unamsikiliza mteja mmoja. Ni kweli amekuoa, sio mtu mbaya, lakini hapa katikati amekula muda masaa mengi ambayo yangeimarisha ndoa yenu, yangeimarisha uzao wenu, yangeimarisha kesho yenu, yangeimarisha uchumi baada ya kuoana. Watoto wadogo nyinyi, nisikilizeni. Ni ujinga kufikiri ya kwamba utauwini moyo wa mtu akupende kwa sababu anakulia muda. Narudia tena. Ni ujinga, ni ujinga na ni ujinga tena kufikiri ya kwamba ukiwa na mahusiano na mtu, communication is the key to the better relationship. Hadi akufate au amekufata kwa sababu ya alivyokuona. Kama anakuja kukuona na kufahamu kwa kadri mtakavyokuwa mnaongea na simu, hilo ni kosa la kiufundi tayari, hapo hakuna kitu. Anapaswa awe anakufahamu wewe, anakuona how serious you are with your life, how visionary you are, how do you see life, how do you move with your life. Ni mtu wa serious na kesho yake. Ukija chachi hakuna mzaa, hakuna siku nyingine anakukuta ukiwa unaomba peke yako, watu wengine hawapo, umo tu. Anajua kabisa. Kwa hiyo akianza mahusiano na wewe, anajua anahusiana na lile jitu la mbinguni. Kwa hiyo ukimwambia, mkiongea dakika 5, ukamwambia nashukuru sana, asante kwa upendo, ndio nimekula, asante, ubarikiwe. Kama ulikuwa unauliza kuhusu kula, kesho tutaongea. Ratiba yako ya neno ikoje? Sio akasema sasa hayuko romantic. Wewe ndo uelewi. Utakuja ukaa na huyu Mr. Romantic au Mrs. Romantic miaka yote iliyobaki ukimwoa ukiolewa naye. Hizi ni nani? Yaani unakuwa unarudia yale mambo ya puberty. Inahitaji zile. Inahitaji kwa Kiswahili bare. Yaani unaleta bare kwenye mahusiano. Zile tabia za watu wanaobare. Huyu mtu utakaa naye nyumbani na utagundua ulikuwa mjinga. Utakaa naye mpaka itafika mahali upendo utakuwa sio kwa sababu ya muonekano au chochote, itakuwa ni kwa sababu ya tunda la Roho. Mimi nakwambia sasa, unisikili. Nenda ndani.